Huyo mtani, huyo rafiki na baba yenu ana elimu ya dini, anaweza kujua mwanamke anapewa ngapi, mwanaume ngapi, kitu fulani ni cha nani na kitu fulani cha nani. Akanambia hapana. Atagawa kwa mujibu gani? Kwa mujibu wa mila. Nikamwambia haitakiwi kumshirikisha katika masala kama yale mtu asiyekuwa mtu wa dini na asiyekuwa na ujuzi wa Qur'ani na Sunna. Akasema shekhe, tutakwambia wazi kabisa, tusipofanya hivyo tukagawana wenyewe kienyeji, tukapewa na mtu mwingine ambaye siye, hatukufuata mila na desturi, maisha yetu yako hatarini, familia nzima tutapatwa na matatizo makubwa sana. Nani atakayewasumbua? Sikuelewa mimi. Anamba mizimu wa ukoo na familia, tumekwenda kinyume na mila na desturi. Unatushauri nini? Kaka mkubwa ndo anang'ang'ania, anaogopa. Anaogopa miungu isiyokuwa Allah, anaogopa nguvu za giza, anaogopa mashetani na majini. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kumwelimisha. Aya zote za Qur'ani zilitoka, ndugu zake wote wananiunga mkono mimi, yeye ana hofu. Mwisho kaniambia basi tupe kisomo chochote, sura gani tusome ya kinga, mimi na hakika tutapata madhara tu. Nikamuuliza shati nyekundu achukue fulani, suruali achukue fulani, kanzu iwe fulani, bakora ya mzee iwe fulani. Asipoigawa mtani na rafiki wa baba mnapata madhara. Akasema naam, tuna experience na hayo na tunaona vijijini watu wanapopata tabu. Akasema subhanallah, msafara ni mrefu mno. Hatuwezi Waislamu kunyanyuka, bendera ya Uislamu haiwezi kupanda. Msijidanganye kabisa nyie vijana, hasa mliojaa hamasa, mashaallah, hamasa yenye nia njema. Ikiwa design ya umma wafuasi tulionao ndo kama hawa ambao hawana tauhidi wala aqida hata kidogo. Utawala wa Uislamu wa Kiislamu, bendera ya Uislamu, utawala wa Kiislamu, sheria za Kiislamu haziwezi kusimama duniani ikiwa hatukusimamisha tauhidi na aqida katika nafsi zetu na familia zetu. Habari ndio hiyo, na haya ndio aliyomfanya Mtume Muhammad kufanikiwa. Soma suratu An-Nur. Ahadi ya Allah aliyoahidi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah anapoahidi kwamba atarejesha utawala wa Uislamu, khilafa itasimama, hakusema hivi hivi tu kwa jazba tu, kwa kutukana watu tu, fulani munafik, fulani kafiri, fulani muonga. Hakusema. Allah akatoa angalizo na shirki, akasema mkisimamisha haya nitawasimamishia utawala wa Kiislamu. Ni yapi? Ni sharti gani ambayo sisi tukua tukiamua kuisimamisha Allah atatusimamishia bendera Qur'ani na Sunna kama tunavyotegemea. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu yangu Muislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kwako kukuhusia tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake na ukarimu wake, sote atupambe kwa tauhidi iliyotakasika, kwa aqida iliyosahihika, atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na atupambe kwa siha na afya njema. Angalizo, Allah, bahati mbaya vijana wetu wengi wanaposoma hizi aya wanaishia tu wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, bas. Lakini Allah alimalizia, Allah aliweka sharti, kasemaje? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mie na wasinishirikishe na kitu chochote. Ukitaka Uislamu ufanikiwe, ukitaka Waislamu wafanikiwe, atasfia awala, tujisafishe sisi kwanza, familia zetu, itikadi zetu, aqida zetu. Ikiwa tuna watu tunawategemea waje kuwa wafuasi na timu ya Mtume Muhammad, timu yenyewe ni mbovu kiasi hichi, Huyu anaaminia ndege bundi, huyu anaamini njiwa, huyu anaamini kunguru, huyu akimwona mnyama kakakuona, basi kakakuona kaja kuna mvua, kakakuona kafanywa kuwa Mungu. Hatuwezi fanikiwa ndugu zangu, tutajidanganya ndugu zangu. Ikiwa tuna watu wanaamini kaka kuona, dada kuona, shangazi kuona, tutaishia hivyo, tutapigwa kila siku. Naam. Tamani Uislamu usimame, unatamani Qur'ani ndio iwe mahakama yetu, sunna ndio iwe kibla chetu. Tujisafishe sisi kwanza, tujitakase sisi kwanza, tusimamishe aqida na tauhid, alafu angalieni aliye mbinguni atakavyokunyanyueni hapa duniani na akhera. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu. Nimalizie kile kisa, nadhani mnahamu nacho sana. Baada kuona amekubali mawaidha yangu, ana wasiwasi wa kibinadamu na mtu hajui dini, ya maanake ujinga ni kitu kibaya sana. Nikawaambia someni Qur'an, sura zozote someni kwa nia ya kinga. Qur'an ni kinga. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ni aya inayothibitisha Qur'ani ni kinga tosha, ni aya inayopatikana katika suratu Al-Isra. Akaniambia Sheikh, nipe aya sura maalumu. Nikaona na kazi kubwa hapa. Nikaambia someni suratu Al-Mulk, ina aya 30, na Mtume anasema hiya al-kafia al-munajjia al-shafia, ni sura ambayo inatosha, ni sura ambayo inaokoa, ni sura ambayo ina kila kitu na itamuokoa mtu na adhabu ya kaburi ikiwa ataisoma mara kwa mara na kila siku. Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inabidi sasa nimpe kitu hivi hivi, atakuwa hajaridhika. Karidhika, tutafanya kisomo kwanza, afu tutaitashea jagawe zile mali za mzee. Nikamwambia mpigeni chini huyu mzee, mnamuhisi ni mtu wa mila, achanani nayo, wekeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala imani zenu na akida zenu. Ndugu zangu Waislamu, Allah katika suratul Hajj 73 anasema ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lah, enyi watu imepigwa mfano kwenu, isikilizeni. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlubu. Dhaufa at-talib wal-matlub. Allah, enyi watu mnaambiwa hivi, mfano mnaopigiwa, Allah anakuambieni hivi mnavyoviabudia kinyume cha Mola wenu havina uwezo. Lan, harfu nafyi wanasbi walistiqrar, ni herufi ya kukataa, kamwe haiwezekani, milele hawana uwezo wa hata kuumba dhubaban, kanzi kamoja tu, walau ijtama'u lah, wakusanyike majini na wanadamu wote, aje makata, aje makatani, aje subiani, aje maimuna, aje rohani, aje rihani, aje upepo, aje nani, aje nani, wakusanyike wamumbe nzi tu, nzi hawana uwezo. Allah anasema. Sasa ya nini kujisumbua kuabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala? An-Nahl 20:22, tunaendelea kuishi na ulimwengu wa Qur'ani tukufu. 20:22 An-Nahl, walladhina yad'una min duni Allahi la yakhluquna shay'a, na wale ambao wanaabudia kinyume cha Allah viungu vyao, hiyo viungu vidogo vidogo vinavyoabudiwa hawana uwezo wa kuumba chochote. Wahum yukhlaqun, wao ndio walioumbwa. Allah anasema amwatun ghairu ahya, wao ndio maiti wasiokuwa hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, hawajui hata lini kama watafufuliwa. Acha kuabudia kinyume cha Mola wako. Sikiliza Allah anavyotangaza uungu wake, anavyotangaza ubingwa wake, upweke wake. 21, 23 Al-Anbiya, amittakhadhu alihatan min al-ardi, au wanajifanyia waungu katika ardhi, hum yunshirun, law kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata.
Allah, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, lau ulimwengu ungelikuwa una waungu wengi asiyekuwa Allah, ulimwengu ungeliharibika. Fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun, ametakasika Allah mlezi wa arshi juu ya sifa mbaya nyingi wanazompa. Tazama moja ya sifa zake ni Al-Anbiya 21-23 aya nambari. Allah anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi na hakuna mwenye uwezo wa kumuuliza juu ya vyote anavyovifanya, bali wao ndio wenye kuulizwa. Ndugu zangu, Al-Isra 42-44 Quran nasema law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila, lau wangelikuwa wana waungu wengine kama wanavyodai, kama wanavyosema, maana watu wanadai kwamba kila mmoja na Mungu wake. Lau kama miungu ingelikuwa ni mingi kama wanavyosema, basi wangelipata njia ya kumfikia yule aliyekuwa juu ya arshi. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Ametakasika Allah utakaso wa hali ya juu juu ya yale wanayoyasema. Tusabbihu lahu samawatu sab'u, vinamtukuza mbingu saba, wal ardu, na ardhi saba, wa man fihinna, na vyote vilivyomo ndani yake, wa in min shay'in, na hakuna chochote kile, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa vinamtukuza Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi ndio wajinga, nyinyi ndio msiojua namna wanavyomtukuza Allah. Innahu kana haliman ghafura. Katika suratu Almu'minun aya 91, sikiliza aya hii inavyotikisa. Mattakhadha Allahu min walad, Allah hajajifanyia mtoto, hana mtoto Allah, hawezi kuwa na mtoto Allah, hana baba wala mama Allah, yeye ndio kila kitu Allah, hafanani na kitu chochote Allah. Anasema wama kana ma'ahu min ilah, wala hana Mungu mwingine anayesaidiana naye, peke yake tu. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd, ingelikuwa kuna waungu wengine pamoja na Mola wetu wa haki, kila Mungu angechukua sehemu yake, dunia ingelikuwa vurugu. Mola wa haki anataka kunyesha mvua Temeke Vetenari, yule Mungu wa sanamu naye anasema hapana, ni zamu ya Kariakoo. Vurugu ingelikuwa, lakini kwa sababu yuko peke yake subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, na ndio maana anafanya vile anavyovitaka. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nihitimishe khutba yangu hii, japokuwa hii khutba ya leo nimeacha sehemu kubwa sana, lakini nitamalizia Ijumaa ijayo pamoja na kuingia rasmi katika aya mbalimbali zitakazowasuta waliomshirikisha Allah jalla fi ula siku ya Kiyama. Lakini nihitimishe khutba yangu hii kwa kusema haya machache. Qulu liman yad'u siwa arrahmani mutakhashi'an fi dhillati al'ubdani ya da'iyan ghayra al-ilahi ala ta'id inna ad-du'a ibadatu arrahmani أنسيت أنك عبده وفقيره ودعاؤه قد جاء في القرآن. الله أقرب من دعوت لكربة وهو المجيب بلا توسط ثاني. هل جاء دعوة غيره في سنة أم أنت فيه تابع الشيطان؟ إن كنت فيما تدعيه على هدى فلتأتنا بسواطع البرهان. والله ما دعت الصحابة غيره يتقربون به كذي الأوثان، لكن هذا الفعل كان لديهم شركا وفروا منه للإيمان. ليس التوسل والتقرب بالهوى بل بالتقى والبر والإحسان. هذا كتاب الله يفصل بيننا، هل جاء فيه توسلوا بفلان؟ إن التوسل في الكتاب لواضح، وإذا فطنت فإنه نوعان. Ni maneno mazito ambayo anaweza kuelewa yule aliyejaliwa kuelewa lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu Waislamu, nihitimishe khutba yangu kwa hadithi mbili za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad jaa fi sahihaini min hadithi Abi Dharr, imekuja hadithi sahihi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Dharr, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu dhata yawm, atadri aina tadhhabu hadhihi ash-shams? Abu Dharr, unajua ya kuwa jua inapozama inaingia giza la magharibi, linakwenda wapi? Na elimu hii hakuna duniani yoyote mjanja afikie kuwa na alipofikia mwenye uwezo wa kutuambia jua likizama linakwenda kupumzika wapi, linakwenda kukaa wapi, gari likirudi nyumbani na parking yake, kila kitu kina eneo lake, ndege ikirudi na tundu lake, kunguru pia anapanda juu ya miti usiku, popo naye ana maeneo yake. Mimi na wewe tuna majumba yetu tunarudi, hata kuku haongozwi, anajua jinsi ya kurudi katika banda lake. Jua na mwezi vikimaliza kazi yao vinakwenda wapi? Ewe Abu Dhar, unalijua hilo? Na mimi namchallenge kila anaidai msomi duniani, hasa asiyekuwa Muislamu, pamoja na uprofesa, maana kuna lugha siku hizi profesa, dakta, anaitwa dakta, anashindwa kujitibu yeye mwenyewe, ana magonjwa kibao ya ushirikina, anaabudia mpaka sanamu. Huyo dokta huyo ana vyeti mpaka ukiingia sitting room yake vyeti kibao, lakini haondoki asubuhi mpaka apige magoti sanamu. Sasa huyo dokta gani rafiki yangu? Wewe mwenyewe unatakiwa upeleke Muhimbili ukatibiwe. Unaabudia jiwe kabisa, umesoma unajua hii jiwe kabisa. Huu mtihani shekhi, mtihani mkubwa sana. Tena mwingine anambeba mpaka Mungu wake anakuwa naye, akipita sehemu kaokoka anambusu. Hamuoni? Hamna macho wenyewe Waislamu? Mpaka unajiuliza, huyu jamaa bwana, appearance yake anavyoonekana, mwenye shakhsia na heshima na akili, anaweza kutawala, anaweza kufanya chochote, anaweza kuongoza. Vipi anashindwa kujua Mola wa haki ni nani? Anaabudia vitu vya kipuuzi. Huu mtihani. Mimi namchallenge kila ambaye si Muislamu. Waislamu kwa sababu ni wanafunzi wa Mtume Muhammad, mwalimu wao alikwisha wapa long time majibu haya, jua inakwenda wapi, mwezi inakwenda wapi. Mimi namchallenge watuambie hao wanaotuambia mwezi kuna mtu kaufikia anaitwa sijui Armstrong, ana wrong strong stang, atuambie sawa, mwezi ukiondoka unaenda wapi? Mwezi sasa hivi haupo, uko wapi? Huu sasa hivi mchana, uko wapi? Baada ya masaa tu mwezi, jua linaondoka, linarudi mwezi. Mwezi ulikuwa wapi ukarudi? Jua nalo linakwenda wapi? Haya ni majibu ambayo tunahitaji watupe watu ambao si Waislamu. Wakishindwa tutawakaribisha katika Uislamu na kuwasaidia jua na mwezi vinakuwa wapi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu Muislamu, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari anasema, yajma'u Allahu an-nasa yawm al-qiyama fayaqulu man kana ya'budu shay'an falyatba'uhu فيتبع من كان يعبد الشمس الشمس، ويعبد من كان يعبد القمر القمر، ويعبد من كان يعبد الطواغيت الطواغيت، وتبقى هذه الأمة فيها منافقوها. Allah atatangaza jamani siku ya Kiyama. Allah Atatangaza, atasema kila aliyeabudia kinyume cha Mola, kinyume changu, amfate yule aliyemwabudia. Jopo kubwa la watu litatoka, wanakwenda jua ilipo. Maanake jua pia italetwa, wanamfuata Mungu wao jua. Jua haitaki kuabudiwa. Na watakwenda wengine jopo kubwa kuifuata mwezi. Watakwenda jamaa wale wanaoabudu ng'ombe, watamfuata ng'ombe wao. Watakwenda wale waliomwabudia Isa ibn Maryam, watamfuata, japo Isa hataki hilo. Kila mmoja atamfuata yule ambaye alikuwa akimwabudia. Wapenzi wa mpira watafata. Sasa sijui watamfuata Messi peke yake, watamfuata na nani sijui klabu gani, maki klabu ziko nyingi siku hizi. Kuna shetani wekundu, weupe, wa kijani, watajigawanya kuwafuata waungu wao wote. Watu wa siasa watawafuata wale walioabudia. Kila mmoja atamfuata yule aliyomwabudia. Mtume anasema watawafuata walioabudia taghut, watawafuata mataghut. Anasema itabaki umma iliyotakasika, umma ya aqida na tauhid, itabaki peke yake ikiwa inasubiri Mola wao wa haki waonyeshwe ili wamfate, ambaye si mwingine ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Na watabaki na wanafiki wakiwa wanaelea, hawajulikani Mungu wao nani. La ilaha ulai wala ilaha ulai. Chonde chonde ndugu yangu, siku ni nzito sana. Kila aliabudia ataambiwa abudia kibanda chako, kabudie mbuyu wakaufate mbuyu. Aliabudia pesa kafate pesa zako. Aliabudia mke kafate mke. Aliabudia wanawake kafate wanawake. Aliabudia mpira fata mpira wako. Aliabudia siasa fata siasa zako. Aliabudia shetani mfate shetani wako. Aliabudia, kila mmoja atafute Mungu wake, na hakuna kupinga. Watu watakwenda kwa uungu wao. Makundi kibao yatatokea. Ndugu yangu Muislamu, jua na mwezi vikishapotea wapi vinakwenda? Vinakwenda kufanya nini? Jawabu hili sahihi kabisa ambalo haliwezi kupatikana isipokuwa katika university ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate jibu sahihi. Wakati wasio Waislamu wanatutafutia jibu hilo, tunawapa wiki moja, lakini insha Allah tutayajibu kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ijumaa ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ruddana ila al-islam as-sahih raddan jamila ruddana ila kitabika wa sunnati nabiyyika raddan jamila ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا، نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف نجعلك في نحورهم ونجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد كله، لك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. أهل أنت أن تحمد، أهل أنت أن تعبد. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. لك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا، كما أنعمت علينا كثيرا. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم الذي توحد بالملك والملكوت وتفرد بالعظمة